Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran ya corona, twakushukuru ewe corona. Ndugu zangu mnaonisikiza, si kila kitu ambacho kwamba kikiletwa huwa ni shari, vitu vingine huwa ni kheri kwa upande mwingine. Corona imekuja na shari na pia imekuja na kheri. Ndio maana tukitanguliza tukasema shukran, twakushukuru sana corona. Shari yake kila mmoja yuaijua, lakini sisi kama binadamu, je, tushaangalia au tushashukuru pia kheri iliyoletwa na corona? Corona imeleta madhara mingi, lakini pia kila kitu analoleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa kina kheri pia ndani yake. Tulikuwa hatuketi majumbani, hatuna time na watoto wetu, hatuswali kwa pamoja, hatusomi Qur'ani kwa pamoja, hatuamshani. Leo alhamdulillah, corona imetufanya tuwe twaingia majumbani mapema, imetufanya tuswali kwa jamaa kwa pamoja, imetufanya mpaka baada al-maghrib twasoma Qur'ani. Vipindi vimekuwa vimepunguzwa ndani ya majumba, inkuwa kila mmoja huregea nyuma na kuwa pamoja na familia. Tulikuwa hatuli kwa pamoja, mwenye kutoka kuchelewa kazini, mama amechoka, mtoto ametoka skuli na mahomework, hampati baba, akija ashamaliza kufanya homework zake yualala amechoka, alfajiri kila moja yuatoka. Lakini yote haya twafanya kwa ajili ya corona. Subhanallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume alayhi salatu wassalam wametuwekea precautions kabla ya hizi precautions za corona kuwekwa, lakini tukawa twapuuza. Leo tuambiwa tuoshe mikono, leo tuambiwa tuvae mask, leo tuambiwa tusijumuike katika mikusanyiko mengi. Subhanallah. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa precaution. Je, mimi na wewe twafanya? Ikiwa hatufanyi, Allah Allah tufanye, kwa sababu hakuna assurance kama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alayhi salatu wasalam atuambia katika hadithi yake, man salla al-fajra bil jamaati, mwenye kuswali alfajiri kwa jamaa, fahuwa fi dhimmati llahi ta'ala. Angalia assurance Mwenyezi Mungu amekupa na Mtume alayhi salatu wassalam. Tukiswali kwa jamaa, Mwenyezi Mungu ameweka atatukinga, tuko katika kinga yake ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia khairi leo corona imetuletea, tuko majumbani, alfajiri tuweza kuamshana sote kwa pamoja, na ile dhiki na una wasiwasi, nikitoka nitaambukizwa, nikitoka mimi natoka mpaka nivae ma gloves na mask, nioshe mikono kila wakati. Hayo ni precaution ambayo tumpewa na binadamu. Je, assurance tuliopewa na Mwenyezi Mungu tuko tayari kuitumia? Tuamshane sote mpaka watoto waswali kwa jamaa, kisha waregee kulala, hawana maskuli. Lakini ikiwa hatuwezi kuswali kwa jamaa ndani ya majumba, ikiwa hatuwezi kuamini assurance ya Mwenyezi Mungu, basi tutakuwa tuna na wasiwasi kila wakati. Tutakuwa bado tuna wasiwasi, hata tukitoka na magloves bado tutakuwa na wasiwasi. Kwa sababu ya nini? Hatujamwamini Mwenyezi Mungu. Je, maneno ya watu tutayaamini? La pili, dua ambayo kwamba Mtume alayhi salatu wassalam ametuwekea, watoto tuwasomesha madrasa, wazee tuwasikia. Je, twatabik? Je, twaifuatiliza haya tunaambiwa na Mtume alayhi salatu wassalam? Dua nao ni ndogo, na kila siku lazima utoke ndani ya nyumba, hata kama kuna kununua kitu kidogo, hata tukiwekewa lockdown yoyote, utaambiwa waweza kwenda kununua kitu supermarket ukaregea haraka, ama ukatupa taka ukaregea haraka. Yote hiyo ni kutoka. Mtume alayhi salatu wassalam atuambia katika hadithi nyingine, mwenye kutoka nyumbani asome dua hii, bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Maana yake ni nini? Je, ina faida gani? Je, wajua shetani Huwa yuwalalamika ukisoma dua kama hino, yuwasema nini shetani? Husema hudita wa kufita. Huyu mtu shetani humwambia shetani mwenzake, huyu binadamu amesoma dua kama hii, je, wajua kwa Mwenyezi Mungu ashamuongoza na ashamhifadhi? Je, mimi naye tuweza kumpoteza? Ikiwa shetani yuogopa dua kama hiyo, korona itakuja kutuumiza kweli. Lakini ikiwa hatuzitabik, hatufanyi, ndio tutaona tuna wasiwasi kila tukitoka, tutaona hatuna tumaanina ndani ya moyo wetu, kwa sababu maneno ya Mtume hatuwezi kuyafanya. Lakini maneno ya binadamu kukwambia uoshe mkono, wataka kila wakati uoshe. Je, maneno ya Mtume ambao kwamba ni mkweli, as-sadiqul amin, hatutaki kuyaamini, hatutaki kuyafuata. Ikhwata la majid, ikiwa tutamfuata Mtume alayhi salatu wasalam na Mwenyezi Mungu, itakuwa hata wasiwasi pia hatuna. La mwisho, korona imeleta kheri zaidi kwa sababu tumesahau sana kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo kila mmoja ana wasiwasi, kila mmoja ana dhiki, yote kwa sababu ya nini? Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Dhikri ya Mwenyezi Mungu hutuliza moyo. Korona imeleta kheri kwa wale ambao kwamba wataleta dhikri, kwa sababu dhikri ukileta kwa wingi hutokuwa na wasiwasi. Mwenyezi Mungu ndio maana akaweka ahadi, Qur'an haisemi urongo, ila sisi wenye kusoma ima tumeidharau, ima hatutaki kufuata, ndio tutaona kila mmoja na wasiwasi, utaambukizwa, osha mikono, fanya kitu fulani. Kwa sababu ya nini? Tumesahau dhikri ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ameleta kila kitu na kheri yake na shari yake. Kwa hivyo kheri ya korona tumeipata sahihi, ikiwa hatuwezi kufuata kwa taratibu, Mwenyezi Mungu tuletea mambo ambayo kwamba tufuate kwa lazima, ndio kama haya. Dhikri ya Mwenyezi Mungu tumeitupa leo ndani ya majumba, tujaribuni tulete dhikri kwa wingi, tutaona moyo utakuwa na tumanina, kuswali alfajiri. Na la mwisho, tukitoka majumbani, hata kama kutupa taka, hata kama kumfungulia mtu mlango, tusome dua hiyo ambayo kwamba Mtume alayhi salatu wasalam ametufundisha. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.